Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 10 tulisha pale ambapo wakati nimeketi na mwalimu nikitaka kumsimulia kile kilichotokea jana, ghafla Siwajibu akanipigia simu kwamba yuko stendi. Nikaondoka kwenda kumfuata. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 11. Nilitembea mwendo wa haraka haraka kuwahi kwa sababu kulikuwa na umbali kiasi chake, na kuna wakati nikaamua kukimbia kabisa ili kuweza kuwahi pale stendi. Basi mara baada ya mwendo ule nikafanikiwa kufika. Nikasimama pale magengeni magari yanapogeuzia na kuanza kuangaza kumtafuta binti ule, na mara baada ya kutomuona ikabidi nitoe simu yangu na jaribu kupiga zile namba alizokuwa amenipigia. Nikataka niweze kupiga zile namba ambazo alitumia kuzipiga, lakini kabla sijapiga nikamuona akija mbele yangu huku akiwa mwenye bashasha. Alikuwa na tabasamu tu. Alikuwa ameshaniona alikuwa anakuja. Niligandisha macho yangu nikimtazama kila alipokuwa anakuja kwa mwendo wake wa mpishano wa miguu kama alivyokuwa anatembea paka. Niliishia kutabasamu tu huku nikimsindikiza kwa macho hadi alipokuwa ananifikia. Akapanua mkono wake ishara ya kuhitaji kukumbatiwa, nami nikafanya vile. Tulikumbatiana na wote tulikuwa na furaha. Tulikumbatiana na kisha kuachiana. Pole sana kwa kukuweka. Usijali kwa kuwa nimeamua kuja kwako. Kwa hivyo hayo mengine ni changamoto tu za kibinadamu. Alizungumza Siwajibu huku usoni akiwa amelijenga tabasamu murwa. Alikuwa na tabasamu tu. Kwa kweli nilikuwa nimetokea kupagawa sana siku ile. Ilikuwa ni zaidi ya siku ya kwanza ile ambayo niliweza kukutana naye. Nilipagawa sana siku ile. Sijui ni kwa sababu alivaa nguo tofauti na siku ile. Inawezekana. Gauni lake jepesi la mpira lililokuwa linaishia juu ya magoti, huku michoro ya nguo yake ya ndani ikijitunisha kwenye gauni lile lenye mikono mifupi, ilizidi kumpa sifa ya urembo. Alikuwa ni mrembo sana yule binti. Alikuwa ni mrembo sana. Nywele zake za rasta fupi zilizoteremka kwa nyuma nazo zilikuwa zinazidi kunogesha sura yake matata. Muda wote nikabaki nikitabasamu tu huku nikimkodolea macho. Nilikuwa nimebaki tu nikimtazama kwa jinsi alivyokuwa ni mzuri. Bwana umeganda, akazungumza huku akiwa anapepesa mkono wake wa kuume usoni mwangu. Twende. Nikamshikilia mkono na kuanza kuondoka naye safari ya kuelekea geto. Lakini nikiwa njiani, ghafla masharti ya baba mwenye nyumba yakajirudia katika kichwa changu, na kwa wakati ule lililokuwa linatafuna kichwa changu lilikuwa ni lile la kutolala na mwanamke yeyote nisiyokuwa nimemoa. Nilikuwa nakumbuka vyema masharti yale. Nilikuwa nakumbuka vizuri sana masharti yale. Kichwa kilianza kuuma juu ya nini la kufanya, kwa sababu tayari akili yote ilikuwa ni kumgegeda binti ule, lakini pia masharti yalikuwa yananitatiza. Kwa nini nikilala naye kuna nini kitatokea? Au niende naye gesti? Hapana, atakubali. Maana hata kumtongoza tu bado sijamtongoza. Nifanye nini mie? Nikasimama ghafla nikishaulia na nari mashauri ya kichwa changu. Nilisimama barabarani. Vipi tena? Siwajibu aliweza kuniuliza kwa mshangao mara baada ya kuniona nimesimama. Uchawi hauendi kwa mentali, nikajisemea moyoni kabla ya kuzungumza kwa sauti. Twende. Nilikuwa nafikiria nipite njia ipi. Basi safari ikaendelea huko vicheko na maongezi ya utani hapa na pale yakitawala njiani. Tulikuwa tunafurahia sana. Hatimaye tuliweza kufanikiwa kufika, na kwa bahati nzuri nje sikumkuta mama wala baba mwenye nyumba, ila kulikuwa na mabinti wawili wakisukana pembeni ya nyumba kubwa.
Mmoja alikuwa ni yule aliyenikabidhi simu asubuhi, nikawasalimia na kisha nikazama ndani mara baada ya kufungua mlango. Karibu sana mrembo, jisikie huru kufanya jambo lolote lile. Nikazungumza huko nikitabasamu nikimuelekezea Siwajibu pa kuketi. Aliketi huko akiwa na tabasamu vile vile. Kabla hujatulia, nadhani bado hujanywa chai. Ungependelea nini? Nikamhoji nikichuchumaa mbele yake huko nikijishikisha viganja vya mikono yangu katika mapaja yake. Ukiniletea tu chapati nitaridhika. Okay basi sawa, nisubiri. Nikatoka ndani, nikaelekea kwenye magenge ya mtaa kutafuta vitafunwa vile, na mara baada ya muda mrefu wa kusubiria chapati zile nikarejea nikiwa na juisi mbili za kopo mkononi, nikaweza kufika ndani. Niliweza kurudi na chapati, lakini pia nilikuwa nimenunua juisi za kopo mbili. Nimechelewa Nikajihami kwa kuuliza. Siwajibu akaitikia kwa kutikisa kichwa chake huku akijipepea kuashiria kwamba alikuwa anahisi joto. Vipi ni joto Yaani huko kwenu kuna joto. Tatizo umetoka safari ndio maana. Basi hapo ungejimwagia maji joto lote lingesepa. Nikazungumza nikizimwaga chapati zile kwenye sahani na kuiweka sahani hiyo mezani pamoja na vile vinywaji. Sasa hapa sijabeba hata kanga, nitajifutia na nini hayo maji? Shida yako kujifuta tu. Kuna kitenge kipya hapa nilinunua kwa ajili ya kushona shati, ngoja nikupe. Nikazungumza vile huko nikiwa naisogeza meza karibu na alipoketi Siwajibu. Hapana. Acha tu nitavumilia. Kwanza hata unafikiri nakaa basi? Acha basi. Ngoja nikupe bwana, maana mtoto wa kike kukaa na jasho sio poa wala nini. Nikazungumza huko nikielekea lilipo begi langu na kisha kutoa kile kitenge. Nikampatia. Yaani wewe bwana. Haya bwana. Siwajibu alizungumza huku akiwa na tabasamu sambamba na kupokea kitenge kile. Alipokea, lakini kunywa kwanza chai kisha ndio uende ukaoge. Siwajibu hakuwa mbishi, akafanya kama nilivyokuwa nimezungumza. Baada ya kumaliza, nilimwekea maji kwenye ndoo na kuyapeleka bafuni huku nikiyasoma mazingira. Ilikuwa ni kama bahati, viumbe wale ambao mimi nawaitaga wasio na dogo waliokuwa wakisukana walikuwa wameshaondoka pale nje walipokuwa wameketi awali. Hakukuwa na mtu tena pale nje. Nikapeleka maji upesi bafuni kisha nikarudi ndani nilipomkuta Siwajibu akiwa tayari ameshasaula nguo zake na kukivaa kitenge kile. Moyoni nikafurahi sana. Nikajipa moyo kwamba muda sio mrefu naweza kupata nafasi ya kutumbuiza ndani ya mbuga adimu ya binti yule. Nilijua tu vile. Nikamsindikiza na kumwelekeza mahali bafu lilipo. Akaingia na mimi nikarejea katika mlango wa chumba changu na kusimama na kupiga jicho ili kujaribu kuangalia kama kutakuwa na ishara mbaya. Nilisimama tu mlangoni. Muda wote nilikuwa nikiomba amalize kuoga haraka kabla mzee na mkewe hawajatokea. Nilikuwa na kimuemue kweli kweli. Maombi yangu yalikubalika kwa sababu binti yule alitoka bafuni pasipokuja mtu yoyote katika eneo lile. Nilitabasamu. Tabasamu langu likapokelewa na Siwajibu aliyekuwa anakuja huku akiwa ameshikilia ndoo mkononi. Ungeiacha tu ndoo kule kule. Nikazungumza huku nikiwa nampokea ile ndoo. Nikamtanguliza aingie ndani huku nikisoma mazingira. Nami nikazama ndani na ile ndoo mara baada ya kuona hakuna mtu yoyote aliyekuwa anatuchora. Nikaiweka ndoo sehemu husika na kufunga mlango. Siwajibu yeye akaketi kwenye kiti. Japo vipi kuna joto tena Nikamhoji huku nikiwa na tabasamu. Naye akacheka huku akiwa anakataa kwamba hakuna joto tena. Nikajitupia kitandani na kujipwetesha kisha kuegemeza mgongo ukutani. Nilikuwa namtazama kwa kumuibia Siwajibu. Ukimya ukapita. Siwajibu akawa anachezea vidole vyake vya mkononi. Mara baada ya ukimya mrefu kupita, wa kwanza kuukata ukimya ule alikuwa ni Siwajibu. Nataka nivae. Nikamtazama huku nikijifanya sijasikia. Nataka nivae. Kwani uko uchi hapo? So hivyo. Nataka nivae gauni langu. Okay sawa. Nikazungumza huku nikijinyanyua pale kitandani na kumfuata. Nikamfikia na kisha kuikamata shingo yake kwa ulaini. Unataka kufanya nini? Alizungumza kwa sauti ya upole huku akiwa ananishangaa. Nikazidi kuutazama uso wake huku nikiwa naukamatisha mkono wangu mwingine kwenye kiuno chake. Nikapeleka mdomo wangu kwenye shingo yake Akageuza uso pembeni bila kujua kwamba alikuwa ananirahisishia kazi yangu ya kutalii katika shingo yake. Jamani, acha, usifanye hivyo jamani, nilizungumza kwa sauti ya kukataza. Nikautoa mdomo wangu shingoni kwake na kisha kuanza kumtazama. Nikaanza kumtazama usoni. Siwajibu, nilimuita. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 12 ndani ya Msitu wa Gwizulu.